Katibu wa CCM wa mkoa, sisi katika uendeshaji wa ligi kwa kila mwaka, lakini bado tuna mawazo kama wawakilishi wa Chama cha Mapinduzi kwa wananchi kwamba mawazo yetu endelevu tunahitaji tuwe na timu sasa ambayo itaunganisha kwa timu ya mkoa ambayo tutaweza kucheza daraja la kwanza mpaka kuendelea kwenye ligi kuu. Tayari tumekaa kwenye vikao mbalimbali na hili tunalijadili, tunaendelea nalo. Umati huu unaouona sio kwamba wanaishia hapa, katika viwanja vitatu Tanzania mzima ambavyo vinaingiza mapato kwenye mechi zozote kubwa, kiwanja cha Nangwanda ni kiwanda cha tatu nchi nzima. Kwa hiyo katibu wa mkoa, fursa hii nikiwa kama mbunge na wawakilishi wenzangu mstahiki meya na wabunge wengine, tupo kwenye jitihada ya kutafuta timu ambayo itabaki Mtwara lakini iweze kucheza ligi kuu. Kwa hiyo tutakusumbua sana bosi wetu pale tutakapohitaji msaada kwenye chama kupitia neki kuhusu sasa uboreshaji na mazingira na jinsi gani tutaweza kupata timu. Kwa hiyo mimi nikushukuru na wewe na kuona ni mwanamichezo bora. Asanteni sana.
Wawakilishi wetu, Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa madiwani wanafanya kazi zao za kujenga nchi na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo. Na katika hilo, katika ilani yetu ipo sehemu ya michezo. Wawakilishi hawa wanafanya michezo mbalimbali. Mstahiki meya huwa anafanya hata michezo ya rede. Utawaona kabisa wananchi wanajitokeza, na wenyewe wananchi wa Mtwara sasa wanaifurahia michezo hii inayofanywa na wawakilishi wao.
Lakini baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa namna ambavyo ameamua kuwakutanisha vijana wa Mtwara, na kushukuru sana. Pia niwashukuru viongozi wa chama kwa kuamua kuja kuona kwa vitendo yale ambayo mmetuagiza kwenye kitabu chetu cha ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti wetu wa chama ameongea, tumeendelea kutekeleza ilani ikiwemo na hii ya michezo. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, usishangae ukasema vijana siwaoni. Ukitaka vijana hapa unawapata. Mtwara oye! Vijana tunao, tulia, kaa kwa kujiamini, usiwe na wasiwasi. Wenyewe tuna maeneo ya kukutana nao na maeneo yao ndio haya. Vijana SHUMATA, vijana Tobiko. Mimi nikushukuru sana Mheshimiwa mbunge, taendelea kuungana mkono katika yote yale ambayo tumeagizwa na Chama cha Mapinduzi, na hatimaye ilani yetu tunaitekeleza kwa vitendo 100%. Nakushukuru sana pamoja na wazee wangu na wadau wote wa michezo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.